Unapoongelea wokovu unahusianisha mambo ya kiroho, na tunapozungumzia mambo ya kiroho kuna siri kubwa iliyojificha ambayo pengine huwa hatuwezi kuona kwa haraka, lakini nataka niseme nawe jambo hili. Mambo ya kiroho yanahusianisha aina mbili ya maisha: maisha ya tumaini, lakini pia maisha ya vita. Nikisema maisha ya vita, huenda likawa ni neno gumu kidogo. Unaweza kawa ni shahidi pamoja nami tangu Biblia ilipoanza kueleweka masikioni mwa watu na hata katika fikra za watu, tunaona kwamba imejaa vita. Na vita za kwanza zilikuwa ni vita za kimwili kabisa, ambazo taifa kwa taifa linaenda kupigana, falme kwa falme wanaenda kupigana, watu kwa watu wanaenda kupigana. Na vita hizi zilikuwa ni vita za kimwili, lakini zina mahusiano makubwa na nguvu za kiroho. Tutaona kuna wakati ambao wana wa Israeli walikuwa wakienda kupigana na taifa fulani, Mungu wao ndio anakuwa mshindi, Mungu wao ndiye anayepewa ushindi. Na walipokuwa wakimwacha Mungu wakienda vitani, walikuwa wanapigwa. Ni kwa sababu vita ilikuwa si vita tu ya kimwili, ilikuwa ni vita ambayo ina mahusiano makubwa na mambo ya kiroho. Tutakumbuka kipindi cha Gideoni alipokuwa anajipanga kwenda kupigana na adui yake. Anaona kabisa mbele kambi ya maadui wamejipanga, wako na nguvu kweli kweli. Na yeye aliona kwa namna ya kawaida ili aweze kuishinda ile vita inabidi awe na watu wengi. Mungu akamwambia, hapana, watu uliokuwa nao ni wengi sana. Ili uweze kupata ushindi inatakiwa unipunguzie watu, kwa sababu watu hao uliokuwa nao mkienda kupigana mkishinda, watasema kwamba ni nguvu zetu na ni ujanja wetu. Sasa nataka muende na watu wachache alafu nikawapatie ushindi. Na jambo hilo likaweza kutimia. Mungu alijitwalia watu wachache kwa vipindi vya kupimwa kwa wale watu ili kujulikana ni nani anayeweza kupigana vita. Vipindi vya kupimwa vilikuwa ni vipindi vigumu kidogo, japokuwa wale askari au watendakazi walikuwa waelewi kwamba Mungu anawapima kwa jambo hilo, kwamba wanaweza kuwa mashujaa wa Mungu katika kupigana, wanaweza kuwa wapambanaji wa kimungu katika kupigana. Wao hawakujua hilo, lakini Mungu alielewa kwamba mimi ninawapima. Na kati ya vipimo vilikuwepo vipimo vya kwanza, lakini kilikuwepo kipimo ambacho Gideoni aliambiwa na Mungu kwamba wale askari au wale watu ambao watakuwa ni mashujaa wa vita watakaoenda kunywa maji kama mbwa anavyolambalamba maji, basi hao watakufaa katika vita. Lakini wale ambao wataamua wapige magoti, wachukue maji kwa mikono, wanywe kwa mafundo, watakuwa wafai katika vita. Kwa tunaona kwamba ilikuwa ni njia ya kipimo cha Mungu. Kabla sijaendelea mbele na kukupa hali kadha wa kadha za kimaandiko, nataka niseme nawe jambo hili. Katika Biblia kuna aina mbili za majaribu. Aina ya kwanza ambayo natamani uweze kuielewa ni mtu anajaribiwa kwa tamaa yake. Yaani tamaa yako ndio inaweza kukujaribu. Sawa na kitabu cha Yakobo kinavyotuambia kwamba mtu kuna wakati ambao hujaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe. Lakini kuna aina nyingine ya majaribu ni kwamba Mungu anaweza akakupima. Sasa majaribu ambayo au kipimo ambacho kinatokana na Mungu huwa tuliiti jaribu kwa moja kwa moja, kwa sababu kipimo cha Mungu ni kama mtihani ambao baada ya kushinda unapata taji. Lakini majaribu mengine ambayo ni kwa tamaa, ukishinda haupati taji, ila unaongeza hatua fulani ya kwenda kwenye level fulani. Lakini jaribu ambalo Mungu ameliruhusu kama mtihani au kama kipindi cha kipimo, baada ya kushinda unavikwa taji kwenye kile kitu na huwezi kupitia tena jaribu la namna ile au kitu cha namna ile. Unaweza ukanielewa, nataka nimaanisha kwamba Mungu hawezi kukujaribu kwa uovu au kwa kitu ambacho hajakupa. Mungu anakujaribu kwa kitu ambacho amekupatia. Kwa mfano, ulimwomba Mungu kazi, Mungu akakupatia. Alafu Mungu anakwambia Katika kazi hiyo anahitaji muda wa ibada. Kazini unakuta ratiba zake ni ngumu, huwezi kupata muda wa ibada. Sasa pale Mungu amekupatia kazi alafu anahitaji muda na wewe. Unapokataa kuweza kumpatia Mungu nafasi, manake hauwezi kuwa na taji. Na kama hauna taji utakuwa una jaribu kubwa kwenye hiyo kazi yako. Kwa mfano, uliomba Mungu akupe ndoa, baada ya kukupa ndoa umekuwa na umbali na Mungu. Ule ukaribu na utulivu wawe na Mungu umekuwa ni mdogo. Ile ndoa yako itageuka kuwa jaribu lako na teso lako. Kwa sababu Mungu alikupatia alafu amekupima kwa kile na umeshindwa kuonyesha uaminifu. Kwa hiyo litabaki kuwa pito au litabaki kuwa teso lako. Kwa mfano pia, ulimwomba Mungu akupatie kiasi fulani cha fedha. Mungu amekupatia, umekipata kabisa. Na pengine wewe na Mungu mliwekeana nadhiri kwamba utalipa zaka. Umepata, hujalipa zaka. Jua kwamba kile kitu kitabadilika. Kitakuwa sio tu kesi ya wewe na Mungu, itakuwa ni kesi ya wewe na kile kitu. Alafu Mungu atakuwa mbali kabisa na wewe. Kwa maana hiyo mambo haya yana uhusiano mkubwa na mambo ya kiroho. Na kama yana uhusiano mkubwa na mambo ya kiroho, inahitaji pia kuwa makini. Nataka niseme kwamba kuna wakati ambao Ibrahimu ambaye ndiyo baba yetu wa imani, Mungu alimpatia mtoto. Na kibiblia kuna watoto wa aina mbili. Kuna mtoto wa viuno vya Ibrahimu ambaye aliitwa Ishmael, na kuna mtoto wa ahadi ambaye ni Isaka. Ijapokuwa Ibrahimu alikuwa na watoto wengine kwa Ketura ambao si somo langu la msingi kuwaelezea, lakini nazungumza kwa habari ya mtoto wa ahadi ambaye ni Isaka, ambaye alipatikana kwa ahadi ya Mungu. Alipopatikana Isaka, Ibrahimu akafurahi na akaona sasa Mungu ameweza kutimiza ahadi yake. Lakini Mungu ule ule akamwambia Ibrahimu, ninamhitaji mtoto huyo uweze kumtoa sadaka. Sio kitu rahisi. Utaona kwamba Mungu ndo aliyempatia Ibrahimu mtoto, alafu Mungu anamwambia ninamtaka mtoto. Kwa lugha nyingine ni kwamba Mungu anakupima kwa kitu ambacho amekupatia, sio kitu ambacho hajakupatia. Yaani kitu chochote ambacho Mungu hajakupa hawezi kukujaribu kwa hicho. Kile kitu ambacho Mungu amekupatia ndio anaweza kukujaribu au kukupima kwa hicho. Katika Biblia Takatifu kitabu cha Mathayo sura ya 4 ukianzia mstari wa kwanza na kuendelea, Biblia inazungumza kwamba baada ya Yesu kubatizwa alipandishwa nyikani ili ajaribiwe. Na lile jaribu au yale majaribu yalikuwa ni levo ya kumthibitisha na kumvika taji kwamba yeye alishashinda majaribu. Na ndio maana tunaona baada ya kushinda jaribu lile, Shetani hakumjaribu tena Yesu kwa aina ile ya majaribu. Kwa maana hiyo Yesu hakuweza kujaribiwa tena kwa chakula wala kwa utawala. Kwa maana yake aliweza kushinda ile vita au lile jaribu. Adui hawezi kusimama na jaribu hilo kwa sababu ni jaribu ambalo limetokana na Mungu. Tunaona kwamba shetani aliruhusiwa ili aweze kumthibitisha kwamba Yesu ameshinda eneo lile, na baada ya kushinda kuna taji ambayo Yesu alivikwa katika ulimwengu wa roho kwamba ameisha shinda. Maana ya taji mtu anavikwa baada ya kuhitimu jambo fulani au baada ya kushinda kitu fulani. Kwa hiyo ukivikwa taji huwezi kurudia tena somo lile au darasa lile, manake umeshashinda hapo. Kwa hiyo level ya aina ya majaribu haiwezi kuwa hapo, na hata ikija hapo kwako sio jaribu tena na wala sio kipimo tena, kwa sababu ukiurudia mtihani ambao ulishakwisha kuufaulu, yule mwalimu akiurudisha, labda kama ana wasiwasi na ufaulu wako, lakini kama ana hakika na ufaulu wako hawezi kuwa na mashaka na kile ambacho umeweza kukifanya. Kwa hiyo nirudi kwenye somo letu la msingi. Tunapozungumzia wokovu tunazungumzia vita, na niseme kwamba kati ya vita ambazo ziko sirini sana ni kwamba kuna vita ambayo inatokana na yale ambayo tunayatamani na kuyatarajia, na kuna vita ambazo zinatokana na Mungu akitaka atuthibitishe kama tunafaa katika utukufu wake. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya kwanza, nitasoma mstari wa 18 na kuendelea.
Mwanangu Timotheo, ninakukabidhi agizo hili liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii. Anasema yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vita vizuri. Yani vita vile vizuri. Huyu ni Paulo mtume ambaye anaandika waraka kwa mtoto wake wa kiimani au wa kiroho Timotheo au Timotheo, akimwambia kwamba liko agizo la kinabii ambalo alikuwa amemwambia. Anasema agizo lile liwe akiba. Manake maana ya akiba, asitumie siri zile au asitumie silaha ile. Kuna silaha za akiba ambazo huwa tunaweza kushindia siku ya muovu au siku za kujaribiwa. Anasema mstari wa 19, uwe mwenye imani na dhamiri njema ambayo wengine wameisukumia mbali wakaangamia kwa habari ya imani. Mstari wa 20, katika hao wamo anasema Himenayo na Iskanda ambao nimempa shetani watu hao ili wafundishwe wasimkane Mungu. Huyu baba wa imani anamwambia mwanaye Timotheo kwamba kuna watoto wake Himenayo na Iskanda amempatia shetani ili wafundishwe wasimkane Mungu. Sasa tunaona kwamba unaweza ukaachwa mikononi mwa shetani ujifunze ili usimkane Mungu au ili umjue Mungu. Huyu ni baba wa kiroho wa kiimani, anatoa jambo kwa mtoto wake kwamba kuna wengine ambao wamekabidhiwa mikononi mwa shetani ili wafundishwe wasimkane Mungu. Sasa nataka kidogo nifafanue hapa kwa neema ya Mungu na uweze kunielewa. Habari ya Ayubu ni alikabidhiwa mikononi mwa shetani kwamba ateswe na apitie mapito mbalimbali, lakini katika hayo mapito aweze kuthibitisha ukuu wa Mungu na aweze kutengeneza imani kwa watu wengine ili wengine waweze kupata imani kupitia yeye na aweze kusimama kupitia yeye. Kwa hiyo tunaona kwamba baada ya Ayubu kujaribiwa na akaendelea kuikiri imani yake au kuukiri wokovu wake, baada ya hayo Mungu alimrejeshea maradufu. Mungu alimpa kila alichokipoteza. Nataka nikwambie kwamba kama kuna vita ambayo unapitia, na tunapoongelea Biblia tunaongelea vita. Mimi nimekuwa nikisoma Biblia tangu nimeanza kusoma kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki, Mathayo mpaka Ufunuo. Nimegundua Biblia imejaa vita. Yaani inazungumza mambo mengi kuhusu vita. Na ndio maana ukiona tunaomba kila siku, mwingine akasema hao wamechoka kwa sababu wanapiga kelele kila siku. Ni kwamba Biblia tangu Agano la Kale imejaa vita. Inazungumza kwamba hawa wakaenda kupigana na fulani, hawa na fulani. Yesu mwenyewe amezaliwa ni mambo ya vita tu. Kazaliwa, mamajusi wanamuona kutoka mashariki ya mbali, anaonekana Herode akimtafuta, akimuwinda, akitaka malize, anahamishwa kwa ndoto, anapelekwa mahali fulani kwa maonyo, anatoka huko anarudi. Yaani ni imejaa ni vurugu, vita, vita, vita. Kwa hiyo sasa tunapoongelea imani tunaongelea mapambano, na ambayo mapambano hayo yapo kila siku. Yaani usio kasema kwamba sasa umechoka. Siku ukisema umechoka, maana yake umefungua mlango adui aweze kukutesa zaidi, adui aweze kukuumiza zaidi. Lakini kama ukijua kwamba tunayo vita tukiwa duniani, tunao mapambano, basi endelea kupambana huku ukilinda imani, endelea ukipambana huku ukimtumaini Mungu. Yakobo 1:12 anasema heri mtu yule astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana anayowaahidi wampendao. Anasema mstari wa 13, mtu ajaribiwapo asiseme najaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Tunaona kwamba Mungu hawezi kumjaribu mtu wala hawezi kujaribiwa kwa maovu. Kwa hiyo maovu ya tamaa yako, maovu ya yale unayoyafikiria, hayo hayahusiani na Mungu. Ukivuka hayo kuna level unaenda, lakini hakuna level ya taji. Taji unaipata baada ya kushinda kipimo cha kimungu. Taji haupati kwa kushinda tamaa ya uzinzi.
Kwa kushinda tamaa ya kuiba mahali fulani, au pengine jambo fulani huwa linakuzonga kwa wepesi, ile kushinda unajiimarisha wewe mwenyewe na maisha yako ya kiroho. Lakini kuna vitu ambavyo ukishinda hivyo vinakupeleka mahali. Kuna vitu ambavyo ni vita, ukishinda hapo vinakuinua mahali. Na vitu hivyo ni vile vitu ambavyo Mungu amekupatia. Angalia katika maisha yako Mungu amekupa nini na nini. Kuna vitu ambavyo Mungu amekupatia, alafu anaweza kukujaribu kwa vitu hivyo. Kuna vitu ambavyo ulimuomba Mungu, alafu Mungu anaweza kukujaribu kwa vitu hivyo. Kuna namna nyingi tu ambayo wanadamu huwa tunashindwa kumuelewa Mungu na Mungu anashindwa kutuamini. Ikumbuka kwamba Mungu anatuamini kupitia mambo madogo madogo. Yaani usio kafikiri kwamba Mungu atakuamini kwa mambo makubwa. Anaanza kukuamini kwa mambo madogo, baada ya hapo anakupeleka mahali fulani. Ukiwa ni mtumishi, Mungu anaanza kukupima kwa watu wachache uliokuwa nao. Ukiwa ni mfanyakazi, Mungu anaanza kukupima kwa vitu vichache ulivyokuwa navyo. Kuanzia vitu vidogo vidogo ndio unafanya Mungu aweze kukuamini katika mambo makubwa. Mstari wa 14, kitabu cha Yakobo 1:14 anasema, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Kwa hiyo kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Ikumbuka kwamba shetani anaweza kumdanganya mtu. Anaweza kumwingia mtu kumdanganya. Kwa sababu yeye ni baba wa uongo. Ni baba wa uongo, mara nyingi anatumia uongo kuweza kudanganya. Ninakumbuka katika Biblia Takatifu kipindi ambacho Mungu aliweza kutenda mambo makubwa sana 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 sana. Na kipindi hicho ndicho ambacho shetani naye alijaribu kuinua vitu vingi. Kipindi ambacho Mungu alikuwa amewapa wanadamu uhuru waweze kujisimamia, wanadamu wakakataa, wakasema tunahitaji tuwe na sisi na wafalme kama nchi zingine, tunahitaji kuwa na watawala kama sehemu zingine, tunahitaji kuwa na sisi na viongozi kama nchi zingine. Lakini kuna utawala ambao Mungu alitaka wanadamu waweze kuwa nao. Utawala huo ni utawala ambao unasimamiwa na Mungu, wala sio viongozi wa kimamlaka. Mungu alitaka yeye ndo awe mwenye mamlaka ya mwisho, lakini wanadamu wakasema hapana, wanataka waamuzi, wanataka watu waweze kuwasimamia. Jambo lile japokuwa lilikuwa ni chukizo kwa Samueli, kwa sababu wakati ule wote Samueli ndiye alikuwa amebeba ile hasira ya Mungu au lile neno la kimungu kwa wakati ule. Japokuwa wakati huo watu wakawa wanasema hawahitaji tena kuwa na uongozi au kuwa na kipindi ambacho kuwa na uongozi wa kimungu au kuwa na kipindi ambacho Mungu anaweza kuwasimamia. Kwa hiyo niseme kwa kumaliza kwamba tunahitaji kujua ni aina gani ya jaribu na aina gani ya vita tunayopitia. Kuna vita zingine tukishinda Mungu anatuvika taji kwa sababu imetokana na yeye na yeye ametuamini. Na kuna vingine tukishinda basi huwa tunasogea hatua nyingine mbele, lakini mapambano yapo kila siku. Unapopitia majaribu, omba tu Mungu akutie nguvu. Unapoomba majaribu ya kuepuke, manake kuna mahali hautaweza kuenda. Tunaimarika kwa yale ambayo tumeyapitia. Tunashinda kwa vile ambavyo tulivyowahi kuviona. Kwa hiyo tumepitia mengi, tumeyaona mengi, na kwa hayo Mungu ametuinua na kutuimarisha ili tuweze kuwasaidia wengine. Mungu akubariki sana. Inua imani yako, simama na Mungu. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Ninaamini neno hili limekuvusha na Mungu amekutia nguvu. Endelea kunifuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama TikTok kwa kuandika Pastor Godwin Ndelwa, YouTube channel kwa kuandika mwombezi.